Karibu wanajeshi 11,000 wa Korea Kaskazini wako nchini Urusi na watakuwa tayari kupigana nchini Ukraini kufikia Novemba 1, mkuu wa ujasusi wa jeshi kutoka nchini Ukraini wa kuitwa Kyrylo Budanov alisema katika maoni yaliyochapishwa mnamo Oktoba 17. Budanov amesema kundi la kwanza la wanajeshi 2600 litapelekwa katika kambi ya Kursk Oblast nchini Urusi, ambako Ukraini ilianza uvamizi wa mipaka mnamo mwezi Agasti na bado ina sehemu kubwa za eneo hilo, ambako pia wanajeshi hao watakuwa wakitumia vifaa na risasi za Urusi, lakini taarifa zaidi kwa sasa hazijulikani. Budanov pia amesema hawana picha kamili kwa sasa kuhusu hilo. Na pia karibu sana WhatsApp kwa matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kutoka huko Urusi na Ukraini pamoja na Mashariki ya Kati, na unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja na grupu la matukio hayo kuyapata pia kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650. Basi pia karibu sana kama utawiwa kushuhudia au kupata taarifa hizo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kwa njia ya WhatsApp. Wasiwasi kuhusu kuhusika moja kwa moja kwa Korea Kaskazini katika vita kamili vya Urusi umefikia kiwango cha juu katika siku za hivi karibuni. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari mjini Brussels mnamo Oktoba 17, Rais wa Ukraini Volodymyr Zelenskyy alisema ya kuwa Urusi inapanga kuwafunza na kuwashirikisha sio tu askari wa miguu bali pia wataalamu wa Korea Kaskazini katika matawi mbalimbali ya kijeshi. Tunawajua wanajeshi takribani 10,000 kutoka Korea Kaskazini wanajiandaa kutumwa ili kupigana nasi, Zelenskyy amenukuliwa hivyo. Shirika la habari la Kyiv Independent pia kutoka huko Ukraini limedai ya kuwa liliwasiliana na ofisi ya rais kuuliza kuhusu utata uliopo kati ya takwimu za Kyrylo Budanov na Zelenskyy, lakini haikupata majibu wakati wa kuchapishwa kwa taarifa hii. Kauli hiyo ya Volodymyr Zelenskyy imetolewa siku kadhaa baada ya mwanadiplomasia wa Magharibi kudai ya kuwa Pyongyang ilikuwa imetuma wanajeshi takriban 10,000 kwenda huko nchini Urusi, ambako pia kwa mujibu wa ujasusi wa jeshi baadhi ya maafisa wa Korea Kaskazini tayari wako katika maeneo yanayokaliwa ya Ukraini na walijiunga na jeshi la Urusi na nambari yao haijulikani hadi sasa. Japo pia Zelenskyy alisema kuwa Moscow ina mpango wa kushirikisha kweli Korea Kaskazini katika vita miezi ijayo. Makadirio ya wanajeshi wa Korea Kaskazini waliohusika katika vita yameendelea kupe upande wa juu zaidi. Huduma ya Taifa ya Ujasusi ya Korea Kusini maarufu kama NIS ilisema mnamo Oktoba ya kuwa Pyongyang ilikuwa hivi karibuni imeamua kupeleka wanajeshi 12,000 wa Korea Kaskazini, ikiwa ni pamoja na vikosi maalum ili kusaidia juhudi za vita za Urusi, ambako pia NIS hawakusema iwapo tayari vikosi hivyo vilikuwa vimetumwa uwanjani au maeneo ambayo huenda wakapelekwa. Wakati huo pia msemaji wa Pentagon wa kuitwa Pat Ryder alisema Oktoba 17 ya kwamba hawezi kuthibitisha ikiwa kuna vikosi vya Korea Kaskazini ambavyo vimekwenda huko Urusi, lakini aliongeza kuwa Marekani itaendelea kufuatilia hali hiyo. Kama taarifa hizo pia zingekuwa za kweli, zingeonyesha hali ambayo Urusi inajikuta nayo, hali mbaya ambayo inajikuta nayo kwa upande wa vikosi vyake kwenye uwanja wa vita. Na kwa hivyo inaonyesha tu hali ya kukata tamaa kuhusiana na kutambua vikosi vya ziada kwa wanajeshi wao, Pat Ryder alisema hivyo. Ofisi ya Rais wa Korea Kusini imesema siku ya leo Oktoba 18 ya kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini wanaopelekwa huko Urusi kusaidia vita nchini Ukraine ni tishio kubwa la usalama kwa jamii ya kimataifa.
Rais wa Korea Kusini wa kuitwa Yoon Suk Yeol aliitisha mkutano wa dharura na maafisa muhimu siku moja baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy kusema ya kuwa Pyongyang inawaandaa wanajeshi takriban 10,000 wa matawi na utaalamu tofauti ili kujiunga na uvamizi kamili huko Ukraine. Ameshiriki maoni hayo ya kwamba hali ya sasa ambapo uhusiano wa karibu wa Urusi na Korea Kaskazini umepita zaidi ya harakati za vifaa vya kijeshi, kupeleka wanajeshi halisi ni tishio kubwa la usalama, sio tu kwa nchi yao bali pia kwa jumuiya ya kimataifa, imesema ofisi ya rais ya Korea Kusini katika taarifa yake baada ya mkutano huo. Na pia waliamua kutosimama na watajibu kwa kuhamasisha njia zote zilizopo kwa ushirikiano na jamii ya kimataifa. Hadi kufikia sasa, Korea Kusini imetoa tu msaada wa kibinadamu kwa Kiev, ingawa imeripotiwa nchi hiyo pia imetoa kwa njia isiyo ya moja kwa moja makombora ya kivita kupitia nchi ya Marekani. Mwezi Juni pia Korea Kusini ilisema itafikiria upya sera yake ya kutoiwasilishia moja kwa moja Ukraini silaha baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin na Kim Jong-un wa Korea Kaskazini kusaini makubaliano ya kiusalama huko mjini Pyongyang. Baada ya mkutano Oktoba 18, shirika la taifa la ujasusi nchini Korea Kusini lilisema ya kuwa linaamini ya kwamba Korea Kaskazini itapeleka wapiganaji wanne wa brigades na kufikisha wanajeshi 12,000 katika vita vya Ukraini wakiwemo wanajeshi maalum. Korea Kaskazini pia imekuwa ikipelekea Urusi makombora ya ballistic na idadi kubwa ya makombora ya kivita huko nchini Urusi. Taarifa zingine zaidi basi zitafuata hapo baadaye. Cha msingi hakikisha unaitembelea kila siku na kila wakati JM TV kwa habari zaidi za kimataifa.